Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na kutujalia kufika hapa kuweza kutoa heshima zetu za mwisho kwa mpendwa wetu marehemu Godfrey Mngereza. Lakini katika hili nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya Godfrey Mngereza kwetu na Watanzania. Yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia niseme mimi binafsi kama waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na watumishi wote wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na serikali nzima, tumepokea kifo cha mpendwa wetu Godfrey Mngereza kwa majonzi na masikitiko makubwa sana. Mengi yamesemwa wasifu wa mambo mengi mazuri ambayo ndugu yetu aliyafanya. Sina haja ya kuyarudia hapa, lakini nishukuru sana wote ambao mmepay tribute kwa maisha ya ndugu yetu Godfrey Mngereza. Naungana nanyi kutoa pole kwa familia ya ndugu yetu Godfrey Mngereza, na mimi nawaahidi kwa niaba ya serikali kwamba tutakuwa nanyi katika kipindi kigumu, na wote tuliopo hapa tumekuja kuwafariji, tuendelee kuwaombea. Mwenyezi Mungu awape neema ya ujasiri na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Ndugu waombolezaji wenzangu, Mheshimiwa mpendwa wetu marehemu Godfrey Mngereza alikuwa na passion ya sanaa, na kutokana na passion hiyo aliweza kufanya kazi kwa upendo, kwa maarifa yote, kwa sababu passion ndiyo ilikuwa inamsukuma katika kuhakikisha anasimamia vizuri majukumu yake. Sisi kama wizara, hili ni pengo kubwa sana, si kwetu pekee, lakini pia hata kwa wasanii wetu. Bahati mbaya, lakini pia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nimekuja kwenye hii wizara mimi na ndugu yangu Mngereza tumepishana mlangoni. Wakati tunapanga ziara ya kwenda BASATA kukaa na yeye pamoja na watumishi wenzake kuangalia utekelezaji wa shughuli za BASATA kwa ajili ya wasanii wetu na wadau ambao wanategemea BASATA, ndipo alianza kuumwa. Na kila nilikuwa nikiwasiliana naye, nilikuwa namwombea tu Mwenyezi Mungu arudishe afya yake haraka ili tuweze kuendelea na kazi. Lakini kwa namna nilivyofuatilia maisha yake na kazi yake, Mwenyezi Mungu alipomuita tarehe 24 mwezi wa 12, ukiangalia wadau kwenye mitandao, kwenye TV, Watanzania wengi sana wanamlilia kama tunavyomlilia sisi. Hiyo inaonyesha namna gani ndugu yetu Mngereza alikuwa mchapakazi, mpambanaji, na kama wenzangu walivyosema, alikuwa ni kiunganishi kati ya serikali na wasanii. Ninachoweza kuahidi dhamira ya serikali inayoongozwa na mpendwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli, dhamira ya serikali ni kuhakikisha tunaleta mabadiliko ya wasanii wetu na kazi zao kupitia wizara hii. Ipo mipango mikakati tunaikamilisha kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya reforms ambazo zinaelekea kutatua changamoto za wasanii wetu kwa kasi na kwa weledi. Ndugu yangu Mngereza angekuwepo kwa weledi na upambanaji ambao tunamfahamu, sina shaka kazi hii angeweza kushirikiana na sisi vizuri kuifanya. Lakini mapenzi ya Mungu, hatuna cha kufanya zaidi ya kumwombea huko mbinguni Mwenyezi Mungu ampokee na kumweka kwenye makazi yake ya milele. Kwa hiyo tuombe, tuendelee kumwombea ndugu yetu apate kupumzika kwa amani na kwenye mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu. Ndugu wasanii, niwahakikishie sisi wizara, pamoja na kwamba pengo alilotuachia Mngereza ni kubwa, tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu wote kuhakikisha tunapata kiunganishi mwingine mahiri ambaye atajitahidi kuziba pengo hili, kwa sababu yako mambo mengi sana ya kufanya katika tasnia ya sanaa. Mngereza alisimamia kwa umahiri swala la maadili. Hilo nawahakikishieni, sisi kama serikali hilo jambo hatuwezi compromise nalo.
Tutaendelea kuhakikisha tunasimamia maadili ili kazi za wasanii wetu ziweze kuwa na heshima mbele ya Watanzania na zizingatie mila na desturi zetu. Nadhani Mheshimiwa Mwakyembe umelisema vizuri kwamba kuna challenge kutafuta balance ya nia ya serikali ya kukuza sanaa, lakini na wakati huo huo kuhakikisha sanaa hiyo inakuwa ni bidhaa na huduma ambayo inazingatia mila na desturi za Watanzania. Kwa sisi kama walezi wa vijana wetu wasanii, tutaendelea kutafuta hiyo balance ili malengo ya kukuza sanaa kwa wasanii wetu, ambayo kwa kufanya hivyo nchi yetu inapata heshima na tunaweza kuitangaza nchi yetu kupitia sanaa, basi hiyo balance tuweze kuisimamia vizuri, huku tunafanya ulezi, lakini huku tunasisitizia wasanii wetu wazingatie maadili, mila na desturi zetu wa Tanzania. Kwenye upande wa ubora wa kazi za sanaa za wasanii wetu, hilo niwahakikishie, tunatambua sanaa inabidi iwe bora ili iweze kuwa na ushindani kwenye soko. Lakini pia tunaendelea kuangalia mfumo wa masoko, na tayari nimeshaelekeza katibu mkuu tukae na wasanii tuangalie ni nchi zipi ambazo ni potential soko la muziki wetu, ni potential soko la filamu zetu, ni potential soko la sanaa mbalimbali ambazo zinatengenezwa na wasanii wetu, ili tuweze kutumia economic diplomacy, kutumia balozi zetu inapowezekana, hata wasanii wetu waende kushiriki matamasha katika hizo nchi, ili mziki wetu kama ni Bongo Flava, kama ni filamu zetu, kama ni mziki uendelee kuwa kwa kutumia hizo linkages za mataifa ambao ni rafiki, mataifa ambao wana soko ambayo ni potential kwa ajili ya kukuza kazi za wasanii wetu. Kwa hiyo hilo tutalifanya pamoja na mambo mengine, na yote haya yameelezwa vizuri katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mpya ya mwaka 2020 mpaka 25. Kwa hiyo Mheshimiwa Polepole, pamoja na kwamba tuko kwenye majonzi hapa, sisi wizara tumejipanga kikamilifu kuhakikisha utekelezaji wa ilani katika maeneo ambayo mmetupa wizara yetu kusimamia tunaifanya kwa spidi, viwango na weledi mkubwa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waombolezaji wenzangu, nitoe tena pole kwa familia ya ndugu yetu Mngereza, na kama nilivyosema, sisi wizara tutaendelea kuwa nanyi katika kipindi hiki kigumu. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mwenyezi Mungu ampumzishe mpendwa wetu Godfrey Mngereza mahala pema peponi. Asanteni kunisikiliza.